Naomba niwashukuru watu wa Oryx kwa hiki ambacho mnaenda kukifanya. Natambua kwamba mko kwenye ni kampeni ya kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala, matumizi ya gesi yenu, gesi ya Oryx. Na kwa kweli, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niwapongeze sana Oryx. Hongereni sana, hongereni sana. Mnachokifanya mnaongeza chachu kwa kile ambacho mkuu wetu wa nchi Mheshimiwa Rais anakiasisi kuhakikisha kwamba wananchi sisi watumiaji wa nishati tunahama kwa haraka sana kutoka kwenye nishati ambazo tumezoea. Mmesema hapa nishati ya kuni, nishati ya mkaa na nishati zingine kuelekea kwenye nishati safi ambayo mojawapo ni gesi yetu hii ya Oryx. Na ni imani yangu kwa sisi sote tulioko hapa, hakuna ambaye leo anaweza akasema hajui faida ya matumizi ya nishati safi na hususan gesi ya Oryx ambayo leo na tuko nayo hapa. Elimu hiyo imeshatolewa kwa kiwango kikubwa. Faida na hasara ya matumizi ya gesi, amini matumizi ya nishati ya kuni na mkaa tunafahamu sote, na nadhani sisi wa kanda ya Ziwa tunafahamu zaidi, kwa sababu tunao ushahidi wa yale ambayo yametokea kwa wazazi wetu, mama zetu, bibi zetu ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakitumia kuni na mkaa, na matokeo yake wengine wametuhumiwa kuwa wachawi na wengine kwa kweli wamefika sehemu mpaka wakapoteza maisha yao. Kwetu kanda ya Ziwa, ukanda huu sio kitu kigeni sana. Yako maeneo kwa sisi wafugaji, wazazi wetu walikuwa wanatumia mpaka mavi ya ng'ombe miaka hii yote ya nyuma, kabla hatujaingia kwenye matumizi ya mkaa na vitu kama hivyo. Lakini tunayo bahati kwamba serikali yetu sasa imeona iko haja ya kutia hamasa kwa wananchi wetu, lakini pia na wadau kama gesi ya Oryx ambao kwa kweli wameingia sokoni, nafahamu hata ni muda mrefu wameingia, lakini wameingia kipindi hiki ambacho pengine serikali yetu inatia chachu zaidi kwamba ni lazima sasa kwa haraka sana, baada ya kuwa imejiridhisha na madhara ya matumizi ya kuni na mkaa, jitihada zimewekwa kuhakikisha kwamba kila mmoja anajua, ndugu zangu, madhara ya matumizi ya mkaa kwenye mazingira yetu na kwenye afya zetu. Na kwa kweli tulio wengi hapa ni watu wazima, wachache ni wadogo. Mnafahamu na mnakumbuka Mwanza yetu hii, mimi nakumbuka miaka ya 90 na hatukuwa na joto tunaloliona leo. Yako maeneo maji yalikuwa yanatiririka, vijito vingi tu, maeneo ya Nyegezi kama unaenda seminari kule, na maeneo mengine ya Nyashishi hapo maji yalikuwa ni mengi sana. Lakini kadri siku zinavyoenda hali inazidi kubadilika sana, mabadiliko ya hali ya hewa yanakuwa ni makubwa sana. Lakini wataalamu wa NEMC na wengine wanatuambia moja ya sababu pamoja na zingine za kitaalamu, swala la ukataji miti limekuwa ni moja ya sababu inayopelekea mabadiliko makubwa ya hali ya hewa ambayo tumekuwa tunaiona. Na kwa nini tunakata miti pamoja na swala la lingine, kwa mfano mambo ya ujenzi, lakini sehemu kubwa ya ukataji miti, ndugu zangu, ushahidi unaonyesha kwamba ni kwa sababu ya matumizi kama nishati. Ukienda kwenye nyumba za hapa Nyamagana kwa miaka hii ya nyuma, kabla hatujaweka chachu ya matumizi ya nishati, katika nyumba 10 takriban nyumba 8 zilikuwa zinatumia mkaa. Na tukiwa wa kweli, kaka Shabani na kaka yangu Jamal Babu wakala mkuu, mimi ni miongoni mwa watumiaji wazuri wa gesi Oryx hiyo, na nyumbani kwangu mimi na gesi kubwa na gesi ndogo, na kwa sababu mimi napenda kupika, kwa hiyo nilitaka niwe na gesi ambayo ni rahisi, nikiwa nafanya shughuli zangu nimesimama, huwa napika. Lakini ukweli ni kwamba pamoja na mapishi hayo, bado huwa natamani tamani kula wali ambao umepikwa kwenye mkaa. Unaweza ukaona pamoja na uelewa nilionao, yaani sina imani sana na wali ambao umepikiwa kwenye nishati nyingine tofauti na mkaa. Lakini kadri siku zinavyoenda nimeanza kuzoea baada ya kutambua madhara ya matumizi ya mkaa, namna ambavyo mkaa unatufikia majumbani. Lakini pia sisi ni mashahidi.
Ukienda leo kwa hawa wafanyabiashara wanaouza mkaa, kwa asilimia kubwa ile bei ya mkaa unayonunua nafikiri sasa hivi ni karibia shilingi 90,000 80,000. Ukichukua ule mkaa nusu ni chenga, pengine hata zaidi ya nusu. Yaani mkaa ni ule wa juu tu uliowekwa pale ili ukuvutie wewe unaenda kununua. Na bahati mbaya biashara hii ya mkaa haina bargaining ya kuchagua kwamba hebu niangalie huko chini kukoje. Unakuta gunia pale wanaona, unachukua utakachokutana nacho, shauri yako. Ni moja ya biashara ambayo tukiwa wa kweli, hela tunayonunua kwenye gunia moja haina thamani ya gunia hilo. Lakini changamoto ni namna ambavyo huo mkaa unafika mjini, unatokea pengine mbali sana, na ndio maana wafanyabiashara hawa wa mkaa wamekuwa na mambo mengi ndani yake ili waweze kupata faida, na huko wanapokata wakati mwingine wanakata kinyume cha sheria. Mwisho wa siku, ndugu zangu, wazazi wetu tulioko hapa, kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu tulioko hapa, ni ukweli usiopingika, kama hatutaungana sote kuunga mkono jitihada za serikali kwenye kubadili mfumo wa matumizi ya nishati kutoka mkaa na kuni kwenda kwenye gesi, tuwe na uhakika baada ya miaka yetu tutawaachia watoto wetu jangwa. Yako mambo serikali inafanya kuhakikisha inarejesha hali ya mazingira, ikiwa ni pamoja na upandaji miti, lakini ukweli usiopingika, kasi ya ukataji miti na mahitaji ya mkaa hayawezi kwenda sambamba na upandaji wa miti tunaendelea nao, kwa sababu kwanza hali ya hewa imebadilika. Tunapanda miti. Mwaka jana sisi wilaya hii tumepanda zaidi ya miti 1,500,000 kwenye wilaya hii tu, kwenye maeneo mbalimbali, lakini kutokana na hali ya hewa yenyewe hata hiyo miti kusurvive bado ni changamoto. Ndio maana serikali inaweka mkazo sana, na hata leo tulipopata wito wa kuja hapa kwenye kampeni yetu ya Gas Yente tulisema ni mahala sahihi, kwa sababu kiukweli ndio ajenda ya serikali kuhama kwa kasi sana kutoka kwenye matumizi ya nishati ya mkaa na kuni twende kwenye nishati ya gesi. Inawezekana mwanzoni, ndugu zangu, ikawa kazi, lakini mimi niwatie moyo mawakala wakuu, mawakala wadogo, lakini pia na nyie wenyewe gesi wenzetu wa makao makuu, jambo hili kadri tunavyoenda nalo bado mwitiko unaenda kwa taratibu, watu hawajaja na haya mahesabu. Wakati mwingine tuweze hata quantify, unaposema mkaa, ile gunia ukilitumia, tufanye research ili tuje na data tuwaonyeshe wananchi namna ambavyo pengine watu wanaibiwa kwenye mkaa, pengine watu wanaibiwa kwenye kuni na madhara kwa ujumla wetu, ili watu waweze kuona umuhimu wa kwenda kwenye gesi. Ni kweli watu wanaamini gesi labda pengine ni gharama, lakini ukipiga mahesabu namna ambavyo madhara yalivyo, lakini pamoja na faida za matumizi ya nishati safi, mimi ndugu zangu, naomba niwaambie Wananyamagana, naomba niwasihi Wananyamagana, sisi sote tulioko hapa, serikali haiwezi kushawishi wananchi wake kwenda kwenye kitu kibaya. Jambo hili ambalo liko mbele yetu tuliunge mkono, na mimi ninaamini wenzetu wa Oryx, kwa hivi nilivyoanza, ninaona ziko zawadi hapa ambazo mnawapa watu kuwatia moyo.
Tunaona sasa hivi mwitikio wa matumizi ya nishati safi ya kupikia haupo mijini peke yake, upo mpaka vijijini. Leo ukienda maeneo ya Katoro, ukienda Kigoma, ukienda maeneo mbalimbali, utakuta maeneo ya vijijini kuna mawakala wanauza gesi na mawakala wale wanafanya biashara nzuri tu, kwa maana kwamba mwitikio wa watumiaji wa gesi umeongezeka sana mpaka vijijini. Lakini pamoja na mafanikio hayo, bado hatukatai kwamba bado hamasa inatakiwa, kwa maana kwamba watu uelewa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia unahitajika uendelee kupatikana, kwa maana kwamba hizi hamasa ambazo tunazifanya mpaka vijijini, taarifa zinafika na sisi tunaenda mpaka vijijini kupitia programu mbalimbali kama ulivyosema. Of course kuna watu wamefaidika na mitungi ya subsidies kupitia wakala wa nini, kupitia REA, lakini kupitia programu mbalimbali za viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali ambazo sisi kama Oryx tumekuwa tukijumuika nao katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Sasa baadhi, of course, hatusemi wote, lakini baadhi bado wanahitaji hamasa zaidi, kwa maana kwamba ile mitungi ambayo wameipata katika njia tofauti tofauti, basi waendelee kuitumia, wasiache ndani na badala yake irudi itumike.
Naitwa Maximilian Nyamoge Shilali, naishi Mawe Matatu.
Mnamo tarehe 23 mwezi wa 8 gesi nyumbani kwangu iliisha. Kama kawaida yangu ikabidi nichukue ule mtungi niende kwa wakala nikabadilisha. Nilivyobadilisha nikachukua ile stika, kwa uzuri ile stika inajieleza vizuri, inakueleza kabisa kwangua hapo, tuma kwenda namba hii. Kwa hiyo nilikwangua, nikachukua simu yangu nikatuma kwenda ile namba ambayo ni 15393. Baada ya muda nikatumiwa message, hongera umejishindia pikipiki. Basi baadaye wakanipigia simu wakanipa maelekezo. Ndio hivyo tu, sio kazi ngumu ambayo yani kwamba ni kazi mpaka ufanye. Nikwenda tu pale nilipoenda pale nikachukua mtungi wangu nikapewa, nikachukua ile stika nikakwangua, nikatuma kama maelezo yanavyoelekeza. Nikatumiwa message, ujumbe ukarudi kwamba hongera umejishindia pikipiki. Kwa baadaye wakanipigia wakanipa maelekezo namna ya kupokea. Na leo ndo niko hapa nimekabidhiwa hiyo pikipiki. Nimefurahi sana kwa sababu pikipiki sasa hivi ni karibia ni milioni 3. Sasa kwa mtungi wa shilingi 59,000 alafu naenda kutumia kwangu na sijawaachia ule mtungi nilichukua na gesi nimechukua mpaka sasa hivi natumia. Alafu pia nimepata na zawadi ya pikipiki.
Anaitwa ni Robert Alfred ambaye ni mtoto wa mzazi aliyeshinda hiyo zawadi. Mimi ameniwakilisha, amenituma nimwakilishe kwenye hiyo zawadi, yupo nyumbani kidogo hayupo vizuri hali yake. Nimemwakilisha kuja kuchukua zawadi yake ambaye alinunua mtungi huu kilo 6, alinunua kilo 6 kwa shilingi 45,000, ndio akabahatika kupata zawadi ya baiskeli.